Abduli, kaswida ile imefanya vizuri sana sana sana, na watu wengi sana ambao wapo kwenye mfungo wameweza kuiweka kwenye status, wengi sana wameposti na nini. Ilikuwaje kwanza ukaweza kwa sababu tunafahamu ulishafanya Dudu la Yuyu kule, uliingiza kionjo chako na nyimbo ikawa popular, kila mtu akaifuatilia. Sasa hivi umekuja umeimba maneno fulani hivi mazuri, lakini ukiyasikiliza yale maneno yanakuja na ujumbe mzima wa tukio lako zima ambalo liliwahi kutokea. Watu wakawa wanasema Mzee Abduli kamwandikia nyimbo tena Diamond bana. Tuambie kidogo idea ya nyimbo yako ile ambayo imekaa kwenye maadhi ya kaswida.
Nyimbo bana, nyimbo ya kawaida ilikuwa na mwanangu Sungura, nadhani tutamuona muda sio mrefu, tutakuwa naye hapa. Walikuwa na promise ya bwana, ni mtu mara nyingi ndio nafanya fanya sana muziki kwake. Wakaniita akaniambia, mzee njoo hapa bana, kuna nyimbo fulani hebu isikilize, tunataka uipige nyimbo uimbe. Nikamwambia sasa itakuwa wakati mimi nishasema haya maswala siendi nayo tena, nishaacha. Akaniambia hapana mzee, kwa sababu ni kaswida hii ya mwezi wa Ramadhani itakuwa sio mbaya, na watu kidogo wamekusahau sahau nini, jaribu kama kuwashtua hivi bana, kwa sababu utakuwa na mwanao Sungura hapa, utakuwa kama wewe ndio kiongozi, lakini sema kwa kana sio mbaya, lakini nyimbo ilikuwa mimi ilikuwa sio yangu na nini, sema walinitungia kila kitu, mimi nimeenda tu nimepitisha mistari na Sungura kanishirikisha kama mwanzo ilivyokuwa kwenye Dudula huyu. Kusema kweli ni wanangu wananipenda, niko pamoja, ndio maisha yenyewe yanavyoenda, na wao ndio wananifanyisha mimi mpaka nakuwa na sahau sahau mambo mengi tu. Kipande kidogo tu kilikuwa kifupi, ilikuwa kizuri, na kama kawaida watu wananipa support, na shangaa tena tu simu nyingi, ba mzee hivi safi tumependa. Nashukuru mradi watu wananiambia kibaya nilichokifanya wananisifia kizuri, basi na mimi nimeona nzuri, sio mbaya. Nimshukuru sana Sungura ambaye tulikuwa naye pamoja, Promise ambaye Pius mwenyewe ndo alifanya kila kitu kuweka fresh. Kusema kweli nashukuru. Yeah.
Haikupi wakati mgumu wewe kuendelea kufanya hizi harakati za nyimbo, kuimba na nini, yani haikufanyi labda useme watu watanionaje? Yani unakuwa una ujasiri gani mpaka unaamua tu kusema bana, mimi naingiza kionjo changu hapa, sio mbaya kwa sababu naelimisha jamii?
Kwa sababu mimi nakuwa kama nilivyosema sio mwanamuziki. Unajua tu watoto wangu hawa wanatokea ni watoto wangu. Kama Sungura ni mwanangu. Wengi tu kama yani kina Kidoti, umeona bwana. Kina wengi wengi tu na nilikuwa naimba imba nao. Umeona bwana. Sasa wale wakija hapa kuniomba mimi nakuwa siwakatalii kusema kweli. Sasa nikiingiza tu kipande, yani wanakuwa kama wanatafuta supporter fulani kwangu mimi kwa ajili ili albamu itoke jina langu. Hata kama picha hivi kuna string mkali wakiwa ile string ikaonekana kidogo afu ikaendelea na watu wengine. Yani supporter inatakiwa kitu kama hicho. Sasa mimi kwa katala na kwa siwezi. Kama mzee mnoko yule bwana kwenda analinga najisikia nini. Sasa vitu kama hivyo mimi sipendi watoto wananungunika nungunika. Yeah.
Sasa Mzee Abduli, pamoja na kwamba unaimba, kuna baadhi ya comment ambazo zinakuwa zinatokea sana kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya hiyo nyimbo kutoka watu wakawa wanarudisha nyuma kuhusiana na kile ambacho Harmonize alikuwa alikifanya kuna muda kuhusiana na wewe kusaidiwa na nini na nini. Labda kwa sababu alionyesha kuna nia fulani hivi alionyesha kama kukusaidia, kama anataka kukusaidia, na watu wengi wakawa wanatumia comments nyingi kwamba msaidie bana na nini na nini, na tuliamini kwamba huenda atafanya jambo. Labda kuna chochote ambacho kimeendelea au kuna chochote ambacho unahisi au unaona kwamba anaweza akatia mkono wake kwako, mbali na kwamba kuna matatizo ambayo yameshatokea?
Unajua kutoa sio utajiri. Kutoa support ni kutoa kwanza, natakiwa moyo, nafsi imekubali kutoa. Kama narudia nyuma tena, kama Zubeda ni mwanangu wa hiari, unajua. Kanitafuta yeye Kolaya, katuma watu hapa, kama amenitafuta mpaka wamenipata, mpaka tukimewasiliana, mpaka kananipa support za kimaisha. Umeelewa? Mpaka unavyoona nyumba yani kaifanya ukarabati nini kila kitu. Mpaka toka anajua Nasibu ndo kanisaidia mimi. Lakini je, yupo mtu anaweza akatoa moyo kuamini kweli mimi nimeamua kufanya mtu kwa kile kitu kwa roho moja? Kutoa unajua ni moyo unajua. Unajua na mtu kupewa uwezo ukakataa, unanisupport.
Kama atakuwa yuko katika uwezo huo, sio yeye hata mtu mwingine tu aina yote kuamua kufanya kitu kama hicho, siwezi nikakataa. Lakini kitendo cha kutoka kuomba, ni mfano siwezi nikawatukana kwa sababu binadamu wenzangu. Labda mfano kama Ijumaa nitoke hapa, labda nivae kanzu niende madukani mjini niwe nanyosha nyosha mikono. Sijafikia kufikia kiwango kama hiyo. Ndio mfano kinyume chake, labda niende mimi nimfuate Harmonize au nifuate Alikiba, bana naomba msaada wako bana nisaidie. Katoa leo mimi wanangu. Inaweza kafikia kikomo au kwa wakati labda niko tofauti kiwango, ni mahututi sana na siwezi kwenda kwake. Tatoa tu kwenye mitandao kama hivi, wote mwenye uwezo wa kunisaidia, jamani niko hali hivi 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 hivi, naombeni misaada hivi hivi. Ndio inavyotakiwa uungwana. Kitendo cha kumuomba mtu afu unamfuata kwake kama unamforce kwanza, afu unakuwa sio uungwana. Na kutokana na mimi mtu mzima, mtu anayefikiria, naona baba nimpe support, haina matatizo, no problem.
Baada ya matukio mengi kutokea pale katikati, Alikiba pia wewe uliimba nyimbo ya Alikiba ukamwambia anafanya vizuri na nini, huyu mwanangu na nini kutoka Kariakoo na nini. Alikiba akaja akazungumza na kusema kwamba yani mna ukaribu huo, na watu wakawa wanasema imekuwaje, yani kuna nini hapa? Kidogo unaweza ukatuambia, kwa sababu Alikiba pia alikubali akasema Mzee Abduli ni mtu ambaye anamfahamu toka utotoni. Kuna kitu gani kilikuwepo hapo? Kwa sababu ilionekana hiyo clip ya wewe kuimba nyimbo ya Alikiba na kumsifia
Alikiba mimi najua simfahamu hivi karibuni, tunafahamu mtu kumbe na kaka yako. Sababu alikuwa anakaa chini mchikichini pale bondeni. Mpaka kaja pata mafanikio nini. Sababu alikuwa anakaa sehemu kwa wale weko zamani kwa upiti ujue pale. Alikuwa na ndugu yake Abdul wale. Alikuwa anakaa sehemu moja karibu, yani karibu na karibu ya shule ya Mchikichini. Sisi tulikuwa tunakaa juu mtaa Pemba kwa Kariakoo. Sababu mimi nilikuwa nafahamu muda sio. Nilikuwa nafahamu muda sio watu wajua labda juzi juzi tu hapa ilivyo. Sema kutokana na kile kitendo kilichofanyika juzi juzi na wale wanifanya wakaona mimi mshenzi sina maana. Nikaona na mimi yani nilikuwa kama nusu tu ya kumpa support mtu yote tu, kama Alikiba nimpe tu support, kama Chinga nimpe tu support, yani mtu yote tu ambaye nilijisikia kumpa support nimpe. Siwezi tu nika mtu ambaye sikuthamini afu naye ukamweka mbele zaidi kwa kwamba hana manufaa na yote. Yeah. Lakini siku ya kusema kwamba vile nilikuwa karibu, no. Yani nilikuwa na hasira yangu ilikuwa sijajisikia. Kwanza nilikuwa sikutegemea kama vitatokea vitu kama vile, kusema kweli. Yani sitosahau mpaka nitapoingia kaburini, tendo nilichokifanyiwa sijai. Yani hiyo mwanamke mko muone sijaiona sijaiona.
imekuwa ngumu sana,
Mko muone sana na roho ngumu. Yani sijui kwa nini alipata ujasiri wa namna vile. Sijaiona kabisa, sijaiona.
na mbaya zaidi ilikuwa mitandaoni
Sijaiona. Yani ndio maana sasa sitaki tena hata kurudia. Sijaiona, sijaiona, sijaiona. Yani first time kwake, yani nikirewind ya nyuma nasema yote nasema wewe ingewezekana hata saa nyingine angeniwekea hata nilivyoingia kwenye shughuli ingeniwekea hata sumu kwenye chakula. Kweli kabisa. Mpaka mtu anafikia hivyo. Sijaiona. Yani sijaiona. Bora tu ange close tu, angekula jiwe tu, angeniachia tu, angeniona kama lazima jipendekeza najishaua nini. Ungekuwa na mimi, lakini kiundani, kama kiundani wangekaa kimya kwenye moyo wao tu. Wangekosa kunisaidia kasi wangekuwa wanadanganya danganyia kama kuku anazaliwa vile. Na mama yake anataka kunyonya, anaambia twende kwa twende sasa hivi. Mpaka anakuwa mkubwa, kumbe anajua kumbe masuala yenyewe hapa kudonyoa donyoa tu. Ni anaachana naye basi kuliko alivyonifanya. Mpaka leo sijapata jibu, ndio maana nimesema tu nimesahau kwa sababu mwenyewe sijaamini kilichotokea. Sijaamini.
na ukutegemea.
Kwa hiyo ambaye sijaamini wala yaani mpaka sasa naona kama kuna mchezo fulani unataka kuchezwa ya. Mpaka sasa hivi kama kuna mchezo fulani unataka kuchezwa, naona ngoja nimwachie Mungu tu. Kwa sababu emergency ya ukiangalia sijui niongee nini, tuache.
Pole sana.
Asante, nashukuru sana.
Sasa Mzee Abduli, mbali na hayo mambo yote sasa, tunafahamu una maisha yako, una familia yako, mke wako alikwambia nini sasa?
Sema tu achana nao, waache tu waendelee na maisha yao. Wewe uko kwako, kikubwa omba Mungu, pumzi ununui, fanya ibada, pumzika. Kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu akupumzie, akutolee maradhi, Aupe uhai mrefu ndio hicho kitu ambacho muhimu. Unaweza ukawa na mali lakini ukaondolewa ukatoka sasa hivi. Yaani unaweza ukaiomba tukalia hapa lakini roho usirudishiwe. Lakini hivyo vitu vingine unaweza ukaomba kwa Mungu ukapata msaada ukasaidiwa, maisha yakaendelea kama kawaida. Kweli ndio kama hivi maisha yanaendelea kama kawaida. Tunafuafua viatu vyetu, tunaendelea kama kawaida, tunaingia chooni. Yeah.
Kuna nyimbo ambazo Diamond Platnumz aliwahi kuimba zamani, kama Nitarejea, kama watoto wakinililia, mwambie mama nitarejea, hivyo. Nyimbo ambazo zina mafundisho. Kuna nyimbo ambayo kama Mbagala aliimba, nyimbo ambazo zina mafundisho na ni nyimbo ambazo huenda ukilinganisha na matukio kama haya unapata fundisho moja kubwa sana. Unahisi nyimbo zake kwa sasa wewe unazipa sikio kama ambavyo ulikuwa unazipa sikio zamani?
Unajua yule mwanamuziki huyo. Kuimba zinaimba na papita zinavyosikia. Ila mimi yani kusema ukweli, yani kuna misali nasemaga mimi mpaka sasa najua mtoto wangu. Mtoto akinyia mkono hawezi kukata. Ila nashangaa kitu gani kilichotokea. Kimi na imani yule mtoto wangu. Mimi namjua anaitwa Nasibu Abdul Juma, na imani mpaka hata juzi juzi rais wetu mama alitembea Samia alitembelea kule. Akatamka neno kwamba Nasibu Abdul Juma alilikubali kwa nafsi yake, akasema kweli Twaibu. Akukana kusema kama mimi naitwa Nasibu Nyange. Sasa naona kama ana mawenge fulani, labda ni system, labda speed anapelekwa na mama, nikabaki kimya, nikabaki nikae kimya, kaona huyu nimwachie Mungu tu. Huyu mimi ni mwanangu, sema kutokana na maisha ya dunia na wakati, kipato na mwelekeo aliokuwa nao sasa hivi hakutegemea kama atakuwa hivi, nimwachie Mungu tu. Kichobakia nikae kimya, tuangalie yajayo basi, maisha yaendelee.
Na biashara zako kwa sasa vipi? Uko huru kufanya, mbali na kwamba vidole vinakuwa vingi sana watu wanakunyoshea?
Ukafuatisha sana Waswahili utakofanya yako. Waswahili ukafuatisha sana utakofanya yako. Kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetia pamba shikioni, nafukuza mwenge kama kawaida, nafukuza maisha, nafukuza maisha.
Sawa bwana. Nafikiri haya ni mengi ambayo huenda ulikuwa unatamani sana kuyafahamu kutoka kwa mzee Abduli ambaye kiukweli maisha yake yanaendelea, ana afya njema, ingawa kuna mambo mengi sana yalimtokea. Unawapa somo gani wazazi au wazazi watarajiwa au watu ambao wanaingia kwenye ndoa na mahusiano pale ambapo unampatia mwanamke ujauzito, unamlea mtoto mpaka inafikia hatua hiyo, unawapa ushauri gani kwa hiki ambacho kimetokea, ingawa wewe unaamini kwamba yule ni mwanao kwa sababu ya muda mrefu ambao uliweza kumlea na kuishi naye? Unawapa ushauri gani sasa watu ambao vijana na wengine ambao wapo kwenye familia, masuala kama haya yakitokea au kabla hayajatokea wafanye nini?
Hii swala bwana lina, unajua mama anakuga ana siri kubwa sana. Mama anaweza kaa ndani ana kadi 3 4 za mtoto mmoja, lakini zina kadi na majina matatu au manne. Lakini mimi kwangu ilikuwa sijaiona ujue. Ndio maana yule akatumia kwenye kadi jina langu, jina la Nasibu nimempa mimi mwenyewe 40 nimemtoa mimi, nimemtoa. Yaani kila kitu nimefanya mimi mwenyewe, nimemwandikisha shule nini kila kitu mwenyewe. Nimekaa nao nini shule katumia jina langu, mpaka kwenye makampuni yake katumia majina yangu mimi. Yaani kila kitu. Ndio maana nimesema mpaka imetokea hii sijui tatizo kitu gani, lakini tuyaache, labda ni mambo yao ya kiundani. Kikubwa kwenye familia tuwetekea sana. Tuwetekea sana kuangalia sana wake zetu, kuangalia sana kina mama zetu, kwa nao karibu sana kuna kina mama zetu. Mimi kikubwa yani ingekuwa kwamba serikali ingekuwa inafanya kuepusha mambo yote haya, DNA ingekuwa inafanya kitu ambacho kiwe chenye bei rahisi sana. Yaani mtu upate uhakika kuliko kuweka bei kubwa. Tukaonekana labda watu wameweka bei kubwa ili watu wasijue kiundani zaidi. Lakini zamani tu mabibi walikuwa wanasema mtoto kitanda kizai haramu. Na kama hata mtoto alikuwa sio wako anaweza kukwambia ukafanana na babu yake ili wasikutoe katika media fulani mchezoni. Lakini mimi na imani kwamba vitu kama hizi DNA si nini, yaani zingekuwa ziko free, yani zingekuwa zinaepusha sana vitu vya mambo mengi sana. Lakini sasa kutoka hapa kwenye DNA babu ufanye kazi, mtu aliya chini kipengele na ule kutoka hapa anza ukasikia unafika South huko.
Wanabidi wailishe.
Video iishe, itapotokea ndio vile unasikia tu kufanana na sura, vidole nini.
Kufananisha na Diamond. Walivyoanza kutoa picha za Nyange wakaanza kusema.
Ndio ilivyo, yani ndio ilivyo. Yaani Waswahili, yani sisi tuna mambo mengi jinsi ilivyo. Lakini mimi naamini mpaka sasa hivi mtu wangu mwache aendelee na maisha yake. Mimi nimemwachia tu 100 kwa 100, ni maisha yake kafight mwenyewe. Mungu amzidishie, amwangalie mama yake, angalie na watu wengine wenye matatizo ya kimaisha asaidie. Akae afanye mema mwanzo mpaka mwisho, siku itayofikia basi naye akapumzike sehemu njema. Tutakutana mbele katika mwendo wa kiyama dunia huu.
Kwa kifupi ni kwamba Mzee Abduli hana kinyongo kabisa.
Mimi nimemwachia sasa, sina kinyongo, niko naendelea na maisha yangu, bado na watoto wangu ambao wapo nao karibu, tutakuwa wananisaidia. Tena hata Zubeda Mungu akimweka vizuri, atakapokuwa vyema, tutaendelea tena kusaidiana. Sasa hivi kwenye pilika zake zingine na wengine wapo wananisaidia saidia, mimi bado naendelea tu kama kawaida. Funga funga, kufua fua vidundo dundo vyangu, napata hela kula, naenda chuo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, silipi kodi, nipo na kwangu, nasema Mwenyezi Mungu mkubwa. Nashukuru wazazi wangu waliotangulia, walioniachia mambo mengi tu mema mpaka sasa hivi. Sio mbaya, naye kwenda ina hajanitupa sana, unga unga sukari ananipatia. Namshukuru Mwenyezi Mungu amtie wepesi, anizike, anitulie, anitizame kwa jicho hata la umbali, sio mbaya. Na wengine ambao wanapenda kuwa wanangu wa hiari, nawakaribisha sana, nawakaribisha sana. Ila nasema tu wanaume wenzangu, tuweni take care sana kwa wanawake. Kina mama ni watu ambao tofauti. Ndio maana ukuta mtu mwingine akija kugundua anaamua amuue mama na yeye mwenyewe ajiue. Anaona bora akose, na kuna mwingine anaweza akaua watoto mama na yeye mwenyewe. Sasa vitu kama vile vinatokeaga kwa sababu vinakuwa vitu kama hivi yani. Vinaumiza, vinakuwa uchungu. Sasa mtu anaona, ulimwengu nitawaeleza nini? Ulimwengu mimi nitapita wapi? Vitu vinakuwa tatizo ni kubwa ni hilo. Ila tuna waambia nani binadamu wenzangu au Tanzania wenzangu au wananchi wenzangu kwamba kuna vitu vingine vikitokea basi vya kuvidharau, kuviacha, kumwachia Mungu tu. Ya, usiviweke sana moyoni vya kutia wazimu, kwa sababu leo tupo, kesho tupo, wote tunaviacha. Hamna mtu anaondoka na mali kwenda navyo kaburini. Vyote ni vitu vya kupita. Kikubwa tu kumuomba Mwenyezi Mungu ambaye alitupa roho ambayo ikitoka ndio ipati tena, kumfanyia ibada na kumuomba yeye. Hamna mwingine wa kuabudiwa zaidi ya yeye mwenyewe au kwa peke yake. Ni hilo tu, sina lingine la kuzungumza.
Tunashukuru sana Mzee Abdul baada ya kutupa nafasi hii ya kuzungumza mambo makubwa sana ambayo huenda ikawa ni fundisho kwa wazazi wengine, lakini pia huenda ikawa ni kutiana moyo, kwa sababu kilichotokea ni kikubwa sana, ingawa kama hakija kutokea unaona kama kitu kidogo tu. Unakutana na watu wana comment huko wanaandika kama ni mambo ambayo ni ya kawaida, lakini ni jambo zito sana. Yeah, kwa hiyo tunashukuru sana kwa interview nzuri, lakini pia kwa wewe mtazamaji wa Bongo Touch, nafikiri unaweza ukatoa comment yako, na kama una chochote cha kushare kizuri kuhusiana na Mzee Abduli, unakaribishwa sana. Sisi tunaweza tukafikisha ujumbe wake wako na akapata kile ambacho wewe unataka kumfikishia.